Sifa, acha basi. Acha usiseme basi. Sasa wewe ukisema huoni kabisa utaharibu mambo yote. Sasa wewe kwa nini umchiti dada yangu? Bana, mimi nimekwambia kwamba hizo message hayo wanaotuma ni makahaba tu, hao ndo wanatuma hizo, sio mimi.
Kama unaongea ukweli ni tukae tusome wote hizo message. Kama tuone ni kweli na hizo picha uliotumiwa kama ni za kahaba.
Sasa palikuwa pamoto hapo msikilizaji. Nikaona kweli hapa sasa mimi ndio nikae nisome na yeye huyu, si ataona kila kitu. Pale sasa nilianza kumbembeleza, lakini na yeye akaitumia kama fimbo. Alifungua zile message na zile picha. Aliona kabisa kwamba sio kahaba bali ni mwanamke ambaye aliyekuwa anaonyesha kwamba alishawahi kuwa na mimi. Kiukweli angeziona Clara mwenyewe isingekuwa shida, kwa sababu angelalamika, lakini ningemweleza, kwa sababu nilishamweleza ukweli kuhusiana na Sifika, kitu ambacho alichonifanyia. Lakini unajua jambo linapokuwa linaenda kwa njia ya umbea linakuwa baya sana. Sasa nikaona hapa hii itakuwa shida. Lakini kilichokuwa kinanisumbua sana sio yeye, sio kuhusu zile picha, nilikuwa nawaza kuhusu yeye ikitokea anaweza akaamua kunichoma, na akinichoma mimi kwa Clara, mimi ndo nitakuwa nimepoteza zaidi kuliko yeye. Yeye anaweza akaondoka tu akapata kazi sehemu nyingine au akaolewa whatever, lakini mimi nitakuwa nimepoteza sana. Msikilizaji, nilimbembeleza sana Sifa. Sifa ili nilimbembeleza sana. Akaniambia basi poa, nisikilize nikwambie, kama unataka nisimwambie dada, niahidi kwamba utakuwa na mimi kila wakati hata kama utakuwa na dada. Nikamwambia basi usiwaze. Lakini sasa tutaishije?
Wewe si unakaa na dada hapa, lakini uhakikishe kwamba na mimi tunakuwa wote. Dada akitoka unachompa dada na mimi unanipa.
Nikafikiri sana, na ukizingatia binti yule jinsi ambavyo alivyo, mbona nilibidi nikubali pale pale. Nikamwambia Sifa, hamna shida, lakini naomba ili jambo liwe kimya. Alafu sasa ukimwambia huoni kabisa utaharibu pia kuhusu mahusiano yetu.
Ndo nimekwambia kama unataka hivyo basi wewe uniahidi kwamba mimi utakuwa na mimi muda wote, ila ukiacha mimi namwambia dada. Ukiamua tu kuniweka mbali mimi ukawa nikikuomba unipi, namwambia dada. Mimi siwezi kukaa hapa nikawa nateseka tu nakupenda hivi alafu wewe ukanikatalia.
Basi Clara, unanifanya naanza kumtaja Clara ujue.
Najua unampenda sana. Ndio, nakurudia tena, mimi ni Sifaeli. Ukiniita Clara hilo la kwako, lakini mimi ni Sifaeli. Unavyompenda Clara hivyo nataka na mimi uwe unanitaja kila wakati mpaka unizoe kama ulivyomzoea da Clara.
Basi hamna shida.
Alafu hao wanawake wako wengine uachane nao. Mimi nataka kama ni mimi na dada Clara basi, lakini hao wengine uachane nao. Sitaki kukuona na mtu mwingine kuanzia leo.
Hapo hamna shida.
Nikikuona namwambia da Clara, namwambia sitokubali kabisa.
Basi poa.
Sio unatoa pumzi, nijibu, umenielewa?
Sawa Clara.
Unaona? Unaona unavyo nisikilize. Wewe endelea kujingatangata hivyo. Mimi ni Sifa. Sifaeli. Sasa wewe acha kunitaja taja ukanizoea uone kama sijafunguka kila kitu kwa dada.
Sasa nilikuwa kwenye wakati mgumu zaidi baada ya maneno yale. Nilijitahidi sana sasa kuwa karibu sana na binti Sifaeli ili kusudi isije ikavuja habari ya mimi. Nilijua kwamba kweli kwa upande wa Sifika sijawahi kulala naye tena, lakini niliwaza kwamba kama wakitaka kunichunguza lazima wangenikuta. Kama angetaka kunichunguza Clara angeelezwa ukweli akaamua kunichunguza. Kama akinikosa kwa Glory basi angenipata kwa Sifaeli binti yake wa kazi. Ukisikia habari ya kuwa mtumwa wa mapenzi ndo hii hapa, kwamba nilianza kuwa mtumwa sasa, kwa sababu kila nilipokuwa naenda kwenye raundi zangu nilipaswa nitii alichokuwa ananieleza Sifaeli ili kusudi tu nisije nikaanza kuzingua. Unaona bwana, ili nisije nikaanza kuzingua.
Kabisa kabisa, nisije nikaanza kuzingua. Kwa hiyo nikizunguka kidogo nikimwambia nataka niende magetoni, ananiambia hapana, njoo huku. Yaani hata ule muda ambapo mimi sitaki kuja kule nyumbani kwa Clara, basi yeye alikuwa ananiambia kwamba niweze kwenda. Sifaeli alikuwa ananiambia niende. Bana, mambo yalibadilika kwa mambo moto moto kweli yani. Clara nilikuwa nikiongea naye kwa adimu mpaka yeye anipigie. Nikiwa niko ndani pale, muda hata kuongea na Clara na ukosa kabisa, kwa sababu Sifaeli alikuwa anashikilia bomba kweli kweli. Kila wakati alikuwa anang'ang'ana kuwa na mimi, na sometimes alikuwa ana block mpaka namba ya Clara. Yaani Sifaeli alikuwa anashika simu yangu anaiblock. Baadaye unashangaa Clara ananitafuta labda kwa njia ya Facebook au wapi. Ananiambia mbona umeniblock wewe, nikikupigia simu yako inaonekana haipatikani. Naambia sijakublock, labda ni mtandao. Angalia bwana, labda umeniblock bahati mbaya. Kweli nikienda kule nikiangalia nakuta nimeblock. I say. Sasa lakini nilikuja kugundua kwa sababu nilikuwa naiona mara kwa mara, ni pale tu ambapo ningeiacha simu yangu hapo ningetoka, basi nikirudi tayari namba ya Clara inakuwa haipatikani. Yaani namba yake Clara akinipigia hawezi kunipata mpaka nitafute kwa njia nyingine. I say. Sifaeli bwana, mapenzi yalikuwa yako moto moto sana kwangu. Na kiukweli kwa kumtazama hivi, I say hakuna kitu ambacho amenyimwa. Ni binti mzuri, alikuwa ni binti mzuri kweli kweli. Ni mzuri juu mpaka chini, anaongea vizuri. Yaani amenyimwa nini labda? Labda amenyimwa pesa tu ambazo hata mimi nimenyimwa. Sifaeli. Bana msikilizaji, tulikaa zaidi ya wiki mbili pale. Nilikuwa sasa mimi hapo siku zote mimi nalala pamoja na Sifaeli. Sifaeli sasa hapo ndipo alipokuwa ananiambia anataka nichanganyie kila siku. Kila siku alikuwa ananipa mbinu mpya ya kucheza naye mechi. Alikuwa ananipa mbinu mpya. Nikamwambia basi wewe ni kocha. Akaniambia yes, mimi ni kocha yako. Nikaona basi sawa, hakuna namna. Lakini mawazo yangu yote yalikuwa yanawaza ni jinsi gani ambavyo Clara atachukulia ikiwa tu atagundua kwamba mimi ninatoka na mfanyakazi wake wa ndani. Bana, alisha zaidi ya mwezi mmoja kama na siku wiki mbili hivi. Hapo sasa nilikuwa mimi nishakuwa mwenyeji na pamoja na Sifaeli ni kama tunavyokaa pale ni kama mtu na mke wake. Ilikuwa ndipo sasa imefika tarehe ambayo sasa aliniambia Clara kwamba ninapaswa niende kule kwao ili aweze kunitambulisha rasmi nifahamike kama mchumba kule nyumbani kwao, alafu hatimaye ni tuweze kurudi naye mjini. Nilimweleza vizuri, nikamwaga binti Sifaeli, nikamwambia kwamba nahitaji niende kwa dada yako na hatimaye tutarudi naye. Nilimtazama jinsi ambavyo alivyokuwa amenuna. Sifaeli alikuwa hajapenda kabisa ile kauli. Ni kama aliona kuna kitu anakwenda kupoteza hivi. Akaniambia kwamba kwani lazima uende, si uache tu. Nikamwambia no, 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 no. Siwezi kumwangusha Clara. Akaniambia kwa hiyo unampenda Clara kuliko mimi? Nikamwambia hapana, sina maana hiyo, lakini kumbuka kwamba wewe umemkuta Clara nikiwa niko naye tayari. Sasa siwezi yani kwani wewe ulikuwa unatakaje? Mimi nilikuwa nakwambia kama vipi wachane naye, kwani lazima kwenda bwana? Kwani kuna kitu gani unakitaka unakikosa kwangu? Sifa, Clara nimepanga naye mipango mingi sana ya kimaisha. Nina mikakati naye mingi sana ya kimaisha, na sasa hivi nakwenda kutambulishwa kwao ili niweze kumuoa. Sasa ninawezaje kuahirisha jambo kama hili? Kwa hiyo wewe mipango yenu ya kimaisha ndio ambayo inafanya umpende zaidi. Kwani mimi na wewe hatuwezi kupanga? Sasa Sifa bwana, ni kwamba tayari nimeshapanga. Sio issue ya kusema tupange upya. Mimi na Clara tayari tumepanga kila kitu. Kumbuka hata hapa ulipo ni kwake na mimi hapa nilipo ni kwake, alafu ameshanisaidia vitu vingi tayari. Kwa hiyo kumbe wewe unachothamini ni pesa, sio upendo. Vile vile Clara ananipenda. Kwa hiyo mimi ndo unaona sikupendi. Sijasema hivyo. Unaona niko vibaya, lakini Sifa, mimi sijasema hivyo. Haya, rudi ukae pale.
Sasa nakaaje na kati mimi napaswa nimalizie kuchukua vitu vyangu hapo ili asubuhi nikivipanga vitu mapema mimi niweze kuondoka?
Nimekwambia ukae hapo. Unisikilize ninachoongea kwanza.
Haya poa, hamna shida, niambie.
Hivi kwa nini unanichezea lakini?
Nakuchezea kivipi lakini? Nakuchezea vipi Sifa?
Hebu njoo hapa kwanza, toka hapo au subiri nije hapo hapo.
Alitoka katika kiti ambacho alichokuwa amekaa, akasogea mpaka kwenye sofa ambapo nilipokuwa mimi. Akakaa pale, alafu akaniegemea. Akaanza kuniuliza akiwa yuko kwenye bega langu, kwa nini unanifanyia hivi? Nakufanyiaje Sifa?
Si unaona unavyonitaja jina, ukiongea na Clara kila saa unamwambia baby. Si tulikubaliana kwamba chochote utakachompa yeye ni ndo unipe na mimi?
Sawa, sasa sasa tulikubaliana vitu vingine vya chumbani, kwani lazima, kwani maana yake ni kila kitu?
Ndiyo, kila kitu, na mimi nataka uniite baby kama ambavyo unavyomuita Clara.
Okay baby, hamna shida. Ngoja basi nimalizie kuandaa na ile pale, afu mimi nisubiri mapema ili asubuhi niweze kwenda. Napaswa niende kwao, si unajua napaswa akanitambulishe.
Hivi unavyoongea hivyo unahisi kwamba mimi nafurahi maongezi yako eh? Unaona kwamba ukiongea uchafu wako mimi naupenda sana eh?
Umekuwa uchafu tena Sifa? Yaani mimi naongea uchafu kabisa.
Ni uchafu ndio. Unaongeaje habari ya kwamba unataka uende eti sio kesho asubuhi uende sio ukatambulishwe? Kwani mimi sina wazazi wa kukutambulisha?
Sifa, labda Sifaeli wewe umenielewa vibaya.
Usiniambie Sifaeli, niambie baby.
Okay baby. Labda baby wewe
Usitaje kama hutaki. Wewe niambie kama unitaki, uniambie. Mimi nitoe siri zako zote. Nimwambie Clara, tuone kama hata hiyo huo utambulisho utatambulishwa.
Sina maana hiyo. Mbona kama unanishikia fimbo, yani kama unanilazimisha hivi? Kwani mimi na wewe si tunapendana tu kawaida? Kwani unafikiri upendo wangu ni mpaka wewe unitishie ndo nakupenda?
Ndiyo, wewe nisingefanya hivyo ungeniacha kitambo tu. Siku ya kwanza tu ulivyolala na mimi.
Hapana. Mimi nakupenda sana. Sema nilikuwa nakuheshimu sana kwa sababu tayari niko na dada yako, bosi wako wewe. Unajua ni dada yako lakini ni bosi wako vile vile.
Hamna cha ubosi wala nini. Hivyo vitu havina ubosi, havina nini. Mimi ninachokiomba, naomba uahirishe hiyo safari yako. Usiende huko nyumbani kwao. Usiende, achana napo. Kwani kitu gani utapoteza? Au unanibagua kwa sababu mimi sina pesa, si ndivyo? Hivi wewe ungebaguliwa kisa huna pesa, ungekuwepo leo hapa, ungekuwa na Clara, kwa sababu kwa hela umfikii hata robo. Na naamini kila kitu ulichonacho sasa hivi ni kwa sababu yake. Haya, yeye angekubagua kwa sababu huna pesa, ungekuwepo leo hapa?
Sasa Sifa, kwanza hebu futa kwanza hiyo habari ya kwamba mimi ninapaswa sijui niahirishe safari. Hicho kitu cha kwanza. Alafu hebu fikiri sasa mtu ambaye alinipokea nikiwa mimi sina chochote na ameamua kunifanya chochote. Sasa ninawezaje mimi kumwaibisha na kumdhalilisha kiasi hiki kwamba siku ambapo nilipaswa nitokee kwao aweze kunitambulisha alafu mimi niache hivi? Can you imagine? Unaona kwamba kweli hiyo ina make sense kweli?
Ina make sense ikiwa tu utakuwa na upendo wa kutosha kwangu.
Msikilizaji, maongezi yangu mimi pamoja na Sifaeli pale alikuwa ni ya moto. Alikuwa hataki kabisa kusikia habari ya kwamba mimi ninakwenda kujitambulisha huko kwao, huko kwa kina Clara. Alikuwa hataki kabisa. Sasa nikaona sasa hapa mbona kama mambo yanazidi kuwa mabaya. Nikamwambia basi Clara, sikilize. Mimi leo sitolala hapa. Sio Clara. Namaanisha wewe hapo Sifaeli.
Endelea tu. Nitaharibu hayo mahusiano yako, utaamini. Endelea tu kutajataja Clara wakati unaniongelea mimi.
Hapana. Nisikie basi. Namaanisha hivi Sifa. Nataka mimi kwanza nisilale hapa.
Uende wapi?
Kichwa changu hakiko vizuri, nataka nikanunue pombe kidogo ninywe. Alafu nitajua ni nini kinaendelea. Kwa nini usimtume boda akuletee? Afu hilo nalo wazo. Basi ngoja mimi nitoke hapo basi nimtume boda. Alafu baada ya hapo aniletee tu ninywe hapa nilale. Si utalala na mimi?
Nitalala na wewe tena vizuri tu. Agiza boda hapo akuletee.
Sio kwamba ni usiku sana.
Sasa usiku kwani boda usiku hamna? Agiza uletewe hiyo pombe yako unayotaka unywe hapa hapa ndani. Hamna kuondoka hapa kwa sababu ukiondoka utataka kesho uondoke uende huko huko kwa Daklara, kitu ambacho mimi sijapenda. Utaenda siku nikiamua mimi.
Msikilizaji, wakati unaendelea kunisikiliza hapo, hebu niambie ikiwa imekutaiti hivyo ungefanyaje? Ungefanyaje? Hebu nipe maoni yako hapo wakati unaendelea kusikiliza simulizi. Naomba utoe maoni yako hapo. Basi bwana, nilitoka pale nikimwambia kwamba nakwenda kufanya nini, kumuita boda ili kusudi nimwagize pombe ninayotaka kunywa. Lakini kama unavyojua bwana, mimi nilikuwa sinywi pombe kabisa. Sinywi pombe. Mnywaji pombe yuko wapi? Jotha ni mimi. We, ambaye hata hivyo vibiabia vya kawaida tu na viogopa. Sipendi kabisa pombe mimi. Basi nikafika pale kwenye geti, nikafungua, nikatoka. Sasa sikutaka kuendelea kukaa pale. Ilikuwa inapata mida ya saa 3 kama na dakika 8 hivi. Nilitoka zangu pale. Huyo. Nilifika mbele nikakuta boda boda, nikamwambia nipeleke. Anipeleke magetoni kwangu. Alinipeleka nikaingia ndani. Bahati nzuri ni kwamba Sifaeli alikuwa hajui magetoni kwangu. Bana, shetani ni shetani bwana. Nilipofika tu magetoni nikasikia simu yangu inaita. Nilitoa simu na kuipokea. Ilikuwa ni simu ya Sifika.
Nimekuona ukipita na boda mahali fulani muda si mrefu. Uko wapi?
Nimeelekea magetoni.
Uko magetoni? Hebu nielekeze nije nipafahamu tu, hata siku nyingine nitakuja, lakini leo nipaone tu.
Nimechoka hapa, nataka
ni bana, nielekeze basi na wewe. Mbona kwa hivyo bana, mwanaume unaringa wewe. Yaani utahisi kwamba mimi sikujui kila kitu kuhusu wewe. Yaani utahisi kwamba sisi ni wageni. Nielekeze bwana.
Okay, poa. Chukua boda hapo afu nitampa maelekezo atakuleta.
Haya, poa.
Bana, Sifika alichukua boda na haraka sana alikuja mpaka pale. Baada ya kumwelekeza boda boda mahali ambapo anapaswa amfikishe, alikuja mpaka karibu kabisa na nyumba ambayo niliyokuwa nimepanga. Alishuka pale, nilisogea pale nikampokea Sifika, nikaenda naye mpaka ndani. Bana, Sifika tembea yake yeye na mimi alikuwa tayari amenikumbatia. Nilijua kabisa kwamba leo hapa ninapaswa tena nimdanganye ili aweze kuondoka, lakini nilikuwa najiuliza nitamdanganya nini? Unajua mimi ningekuwa mtoto wa kike kidogo ningeweza kumdanganya mwanaume kwamba niko kwenye siku zangu. Sasa mimi ni wa kike. Wallahi siku ile ndipo nilipotamani mimi ningekuwa wa kike ili niweze kumdanganya mtu kwamba niko kwenye siku zangu. Sasa tukaingia mpaka ndani. Akaniambia,
nimefurahi sana kuonana nawe kwa mara nyingine. Naamini hutoniacha nitoke hapa bure. Nalihitaji sana penzi lako. Nimekutafuta kwa siku nyingi sana, lakini umekuwa ukinikatalia. Ina maana ndo tuseme upendo wako kwangu ulishaisha kabisa, Jothan?
Maneno aliyoongea Sifika, aise kusema ukweli alinibadilisha sana, kwa sababu Sifika ni mwanamke ambaye niliyekaa naye kwa zaidi ya miaka 2. Alafu sasa alikuwa anajua sauti gani ya kuiweka ili kusudi kuninasa. Alikuwa anajua ni pose gani akiliweka tayari lazima ninase, hata kama nikiwa sitaki lazima ninase. Kwa alipoongea vile nilijikuta mimi mwenyewe sasa hisia zangu zikizidi kuongezeka. Sifika pale pale alinirukia na kuanza kunipa juisi mdomoni. Midomo yetu ilikuwa pamoja.
Kitu kilichonifanya mimi jamani, mimi bwana, uchawi wangu bwana, ulevi wangu mkubwa sana kwa mwanamke, akishagusa midomo yangu aisee anakuwa amenimaliza kabisa. Akithubutu tu kuigusa akagusanisha, anakuwa amenimaliza, sina uwezo wa kukataa. Hata kama nilikuwa na ratiba zangu zingine zote nazifuta na baki lazima nikulane naye tu, hamna namna. Na Sifika alikuwa analijua hilo. Alikuwa analijua hivyo. Alikuwa anajua kabisa kwamba ni wapi sehemu gani ambazo zinanifanya mimi kuwa dhaifu, hata kama nilikuwa na ratiba ngumu sana, nikisema na stress sihitaji, Sifika alikuwa anajua ni wapi pa kufanya. And that's what na ndicho kitu ambacho alichokifanya. Pale sasa akili yangu kuhusiana na habari ya kwenda nyumbani kwa kina Clara ilikuwa imefuta, na akili yangu ya kwenda kuhusu mtafaruku uliotokea kati yangu mimi na Sifaeli kule ulikuwa tayari umeshafuta, hayo mawazo yamefuta. Akili yangu ilikuwa iko kwenye kuhitaji tu kulilima shamba la Sifika. Na kweli Sifika alikuwa amekuja kwa staili zile zile ambazo ni mitego mikubwa sana. Sikuamini, kumbe ile kanga ambayo alikuwa amefunga ndani kulikuwa na kufuli peke yake, kulikuwa hakuna kitu kingine. Alilitupa pembeni na hapo sasa kunivuta upande wa kwenye kitanda, kwenye uwanja ule sasa ambapo mechi ilipaswa ianze. Hatua mbili tatu pale tulizipiga na tulianza sasa kujaribu kupaka rangi nyumba vizuri sana. Kila mmoja alikuwa akipaka rangi nyumba ya mwenzake vizuri sana. Unajua kupaka rangi ya kuhitaji haraka eh? Ilikuwa ni taratibu taratibu kabisa kupaka rangi nyumba. Oh, I say. Alikuwa anajua namna ya kupaka rangi na mimi nilikuwa najua namna ya kupaka rangi kwake vizuri kabisa, namna ambayo ingependeza na kuvutia kila mmoja. Kitendo kile cha kupakana rangi kwa kweli kilifanya sasa kila mmoja kufika hatua ya kuhitaji sana sasa kwamba tupaue nyumba kabisa, kwa sababu sio kupaka rangi kule. I say nilikuwa nimezidiwa pale na mimi nilianza sasa kumdandia ili niweze kupiga paa vizuri. Nilimdandia haraka sana pale, nikaanza sasa kukanyaga makenchi vizuri, kukanyaga yale sasa majukwaa vizuri ili niweze kupanga kenchi vizuri. Alikuwa na yeye akijibu mashambulizi kwa kasi sana. Alikuwa anajibu mashambulizi, nyundo yangu ikiwa inapiga jukwaa lile, na yeye alikuwa anaitikia vizuri kwa kuicheza kama mcheza ngoma. I say, ilikuwa ni vurugu patashika. Tayari nilikuwa nimeshamsaliti tena kwa mara nyingine binti Clara Frederick Mwasi, binti ambaye kesho yake nilikuwa nategemea kwenda nyumbani kwake kwa ajili, nyumbani kwao kule kwa ajili ya kutambulishwa. Tayari nilikuwa nimeshindwa kuvuka mtego. Wote watatu, Glory tayari alikuwa ameshaninasa, Sifika alishaninasa na Sifaeli tayari ameshaninasa. Bwana we. Tulicheza michezo kadiri ilivyowezekana, ilikaa mpaka muda wa saa 7 kasoro. Ilikuwa saa 7 kasoro dakika 2, ndio muda ambapo sasa tulikuwa tumemaliza kupanda vilima vyote na vigongo vyote tulikuwa tumevipanda na kenchi zote tulikuwa tumezipakia vizuri, kila kitu. Kwa kifupi, kila mmoja alikuwa amefika kwenye lengo muhimu la mchezo ule. Nilimweleza Sifika kwamba bwana, mimi nina safari, kwa hiyo nahitaji sasa hivi kuna mahali niende nikalale ili kusudi kesho niondoke. Naenda wapi? Ninataka niende kutambulishwa huko kwa mpenzi wangu. Jamani. Kwa hiyo ndo hatuwezi kuoana mimi na wewe tena. Sifika, mimi na wewe si unajua mambo yalishaisha. Basi lakini nashukuru hata kwa hiki ulichofanya. Tutaendelea kufanya hata kama ukiwa umeoa mke wako. Tutaendelea kufanya kila siku, sawa? Hamna shida. Nafikiri sasa hapa ungejiandaa uondoke ili kusudi na mimi niweze kutoka. Nifunge hapa kwa sababu sijajua nitarudi lini, naweza nikakaa huko kidogo. Jamani, si umesema unaenda kutambulishwa tu. Ya, lakini kuna mambo mengine yanaweza kaingilia hapo katikati. Haya bwana, poa. Nitie basi usafiri niweze kuondoka.
Yapo mpaka unamaliza kuoga hapo usafiri nitakuwa nimeleta. Haya poa, nenda basi. Sifika bana alienda moja kwa moja naye mpaka bafuni kuoga, akasafisha vizuri akamaliza. Na baada ya hapo sasa tulitoka naye pale karibu kabisa, na niliita boda ambao walikuwepo wako pale jirani kidogo, ulikuwa na kituo cha boda pale. Akaja boda, alikuwa na ndo kwanza anatoka kubeba mteja. Nikamwambia vipi, usio kaona usingizi ukamwangusha dada watu? Akasema hapana, siwezi kuwa na usingizi, nililala mchana. Boda yule alimpakia Sifika na kuondoka naye, na usiku huo sasa nilikuwa tayari nimeshazingua tena kwa mara nyingine. Nilipofika nilikuta, kwa sababu simu nilikuwa nimeipiga silent, nilikuta missed call kutoka kwa Clara zikiwa ni nyingi tu, lakini pia Sifaeli alikuwa amenitumia message nyingi sana za kuniambia unajifanya kwamba wewe unanikwepa ili kesho uondoke nikiwa sijui, lakini ngoja nitakuonyesha sasa, nitasema kila kitu kwa dada. Nilisema potelea mbali, lakini siwezi kuacha kwenda kwa Clara eti kwa sababu ya Sifaeli, sikutaka kabisa. Niliangalia zile missed call nikasema inabidi ngoja sasa nimpigie na Clara, na yeye nilimpigia na iliita mara ya kwanza haikupokelewa, mara ya pili, lakini mara ya tatu ilipoanza tu alipokea pale pale. Hello baby, mbona unafanya hivyo lakini ulilala au? Bana huwezi amini bana, leo nimelala mapema yani. Umelala mapema wapi jamani? Mbona unafanya hivyo? Vipi kuhusu safari kesho? Umeshajiandaa? Ya, nilishaandaa na nafikiri kesho mapema sana nitakuja. Okay. Nakutakia kila la heri. Tutaongea basi asubuhi. Sasa hivi najisikia kuchoka sana baby. Haya, hamna shida. Usiku mwema. Nawe pia. Poa. Tulimaliza maongezi na pale niliona kule hakuna tatizo kwa upande wa Clara. Nililala pale. Kwa bahati mbaya asubuhi nilikuwa nimepitiwa na usingizi mpaka mida ya saa 4 ndipo nilipoamka. Nilipoamka nilikutana na message call nyingi sana. Simu nilisahau kuiweka sauti. Yaani baada ya kuongea na Clara, baada ya hapo simu nikaiacha ikiwa silent vile vile kama muda ambapo nilipokuwa nikinyanduana pamoja na Sifika. Basi nilikula pause pale nikaona basi hamna namna, nimeshachelewa, lakini sio mbaya, nitaianza safari. Hata kama nitafika nikiwa nimechelewa, nikitambulishwa kesho yake pia sio mbaya, lakini nifike siku hiyo hiyo. Nilioga pale haraka nikasema sasa swala ni moja, ninapaswa niingie pale kwa Sifaeli, alafu nikifika pale nichukue vitu niondoke. Nilitoka pale nikawa sasa nimepiga simu moja kwa moja kwa Clara. Clara alipokea simu. Baby, umefika wapi? Hujaniambia kama umepanda jamani. Samahani sana bana, nilipitiwa na usingizi rafiki yangu hapa, ndo nafanya haraka hapa naelekea kupanda gari. Jamani, pole. Fanya hivyo basi, Mungu akujalie. Huenda Mungu anakuepusha na mengi pia. Usiwaze Clara, hamna shida, Mungu atasaidia, nitafika salama. Poa baby, nakutakia safari njema. Ukipanda gari basi uniambie nikuweke mikononi mwa Mungu. Sawa baby, hamna shida. Poa. Nilikuwa nikiongea na Clara wakati huo nikiwa naenda spidi sana. Nafika nyumbani kwa Clara kule alipo Sifaeli ili kusudi niweze kuchukua begi langu nililokuwa nimeliandaa na haraka sana niweze kuondoka kutimka niwahi stand ili kusudi niweze kupanda gari niende nyumbani kwa kina Clara nikatambulishwe kama mpenzi wake. Nilipofika pale, Sifaeli bana alifungua mlango nikaingia ndani. Akaniambia vipi? Nikamwambia safi, mbona jana umenidanganya? Nikajua umeenda. Akamwambia hapana, siwezi kwenda bwana. Mimi siwezi kwenda, tushakubaliana kwamba mimi na wewe kwamba tumekubaliana kwamba nisiende, siwezi kwenda. Umeniambia kwamba kuna siku utaniambia niende, basi ndo siku hiyo hiyo nitaenda. Wow, ndo maana nakupenda. Nitakupangia ratiba ya kwenda. Hata akikununia hamna shida, akikuacha mimi si nipo. Nikamwambia Sifaeli, kweli bwana, twende zetu ndani. Sawa. Msikilizaji, hizo bana nilikuwa nikimueleza ili kusudi tu arelax, ajue kabisa kwamba mimi siwezi kwenda. Tukaingia mpaka ndani, baada ya kufungua geti tukaingia mpaka ndani kule ndani akaniambia Nilikuwa nimekufichia begi lako ili kusudi ukitaka kwenda usiende kabisa. Ila kama umeahirisha, shika tu begi lako au ngoja nikakuwekea ndani kwako kule. Nikamwambia sawa, hamna shida. Jamani, kumbe unanipenda sana, ulikuwa umelificha kabisa ili nisiende. Mimi hata hivyo upande wa Clara vyovyote vile itakavyokuwa bwana, mimi sasa hivi nishazimia kwako tu. Jamani. Usitaki kuniambia kwamba umenipenda kuliko da Clara sasa hivi? Nakupenda zaidi ya da Clara. Clara, kusema kweli, kuna vitu anipi. Vitu gani? Kuna mahaba fulani hivi unanipa ambayo yamezidi kweli, yani Sifa. Wow, jamani, nitazidisha na ukiachana naye nitazidisha zaidi na zaidi, nitakuwa nakomaa na wewe, yani nitajifunza kwa kila namna ili niweze kukurithisha mpenzi wangu. I love you so much, Jothan. Nashukuru sana. Basi poa, mimi nafikiri niingie ndani kwanza nikatulie kule. Nataka kuandalie basi hata bites kidogo uweze kula nini. Basi poa, mimi ngoja niko chumbani kwangu basi. Poa, nakuletea. Nitakustua basi nikimaliza uje sebuleni uweze kula au nikuletee kule kule kwako. Vyovyote tukimaliza utaniambia. Haya poa. Mimi bana msikilizaji, nikatoka moja kwa moja nikaelekea chumbani kwangu, mahali ambapo begi langu tayari alikuwa ameshaliweka. I say. Nikasema hapa sasa ni kuangalia. Alipoingia jikoni nikamkuta yuko bize kule, sasa nikasikia yuko bize. Haraka sana mimi nilichukua funguo ya kule getini, nikachukua begi langu nikatoka akiwa hajajua. Nikaenda nikafungua pale getini, afu funguo ya getini nikaiacha pale pale. Mimi huyo nikaondoka nikaenda nikapanda boda haraka aniwahishe stendi. Nilifika stendi na kwa bahati nzuri bwana nilipata gari. Of course magari yalikuwa sio tatizo hata kidogo. Nilifika tu pale nikakuta gari ambayo ilikuwa na yenyewe imeshajaa inataka sasa kuondoka kuelekea mikoani. Niliingia pale na hapo sasa nikampigia simu Clara nikamwambia niko kwenye gari nakuja. Clara alifurahi sana akaniambia hongera jamani baby, Mungu akusaidie ufike salama. Nikamwambia nakuja. Na Mungu naamini atasaidia. Nakutakia safari njema jamani. Jamani, mbona lakini umechelewa kupanda hivyo? Nikamwambia bana, si ndio hivyo bana tu, basi tu nimejikuta nimechelewa. Pole, lakini kikubwa uzima na ufike salama. Hamna shida Clara, nakuja kwa ajili yako. Safari iliendelea na muda ulivyozidi kwenda kidogo nilishangaa sasa message ikiingia. Kwa hiyo umenidanganya, si ndivyo? Ilikuwa ni message kutoka kwa Sifaeli. Alikuwa anasema kwamba eti mimi nimemdanganya. Nikudanganya nini? Kwa hiyo wewe umeondoka, alafu mimi nimetengeneza bites, alafu wewe haupo. Umeenda wapi? Alafu mbona begi halipo kwako? Sifaeli, samahani sana. Nimeamua kutekeleza ahadi ambayo niliyokubaliana na Clara. Nisingeweza kumdanganya. Samahani sana. Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya hapa afu kumbe una ratiba ya kwenda. Ndio maana nimetanguliza samahani. Nisingeweza kabisa kumdanganya Clara. Clara ni mtu muhimu sana kwangu. Sifaeli, wewe tumekutana tu tena na aliyetukutanisha ni Clara. Sasa Sifaeli, nikibaki na wewe afu Clara ataona ni usaliti mkubwa sana. Kwa hiyo unasema hivyo kwa sababu hutaki ya kuache, si ndivyo? Vyote sawa tu, sihitaji aniache, lakini pia sipendi kuonekana mwongo.
Sawa, lakini kumbuka kwamba nina taarifa zako za kutosha tu.
Okay, sawa, lakini kumbuka kwamba taarifa zozote utakazozitoa zitakuathiri na wewe.
Sawa, lakini zitakuathiri wewe zaidi.
Ya, basi poa, lakini sitamani kuwe na ugomvi wowote na sitamani kabisa hizo taarifa zifike popote. Naomba zitulie kwa sababu hata kama nikiwa naye bado nitaendelea kuwa na wewe muda wote. Sawa, sawa, sawa Sifaeli.
Sitaki, mimi nimekwambia umwache afu hutaki. Wewe nenda tu, lakini mimi nitajua nitafanyaje mpaka mtaachana.
Basi lakini naomba Mungu akujalie upate hekima. Basi mimi ngoja nataka nipumzike, sijisikii kuchati sasa hivi.
Sawa, wewe si unataka upumzike ili upate muda wa kwenda ili uende ukifika kule uweze kumfanya vizuri.
Msikilizaji, ilikuwa ni maongezi yangu mimi kwa njia ya chatting mimi pamoja na Sifaeli. Alichukia sana lile tendo la mimi kumdanganya na mimi kutoroka, lakini moyo wangu ulinisuta sana kusema nisingeweza kumwacha Sifa ya nini, kumwacha Clara.
eti kwa sababu ya Sifaeli. How? Ingekuwa ni ujinga mkubwa sana. Safari yangu iliendelea. Hatimaye nilienda mpaka nikafikia karibu kabisa na nyumbani kwa kina Clara. Kwa sababu nilikuwa niko kwenye usingizi nikiwa niko kwenye gari. Nilipozinduka nikajua niko karibu kabisa na nyumbani kwa kina Clara. Niliamua kushika simu yangu ili kujaribu angalau kuperuzi peruzi kidogo, ili mpaka ninafika kwa kina Clara niwe na mimi nimechangamka kidogo, lakini pia text hata yeye, kuwasiliana kama vile yani, so unajua. I say messages zilikuwa ni nyingi sana kutoka kwa watu ambao walionifanya niweze kumchiti Clara. Messages zilikuwa ni nyingi za mapendo sana kutoka kwa Sifika, lakini vile vile message kutoka kwa Glory. Glory ni kama alikuwa ameoza kabisa. Alikuwa anasisitiza sana kwamba hata kama nikimaliza kuoa niweze kuwa naye. Maneno yale yale aliyokuwa anazungumza ni kama alikuwa ameongea na Sifika. Sifika naye alikuwa anasema kwamba ataendelea kuwa na mimi. Lakini message zilizokuwa zinatoka kwa Sifaeli zilikuwa ni tofauti. Sijui kwa sababu labda yeye alikuwa ni mdogo zaidi. Labda kwa sababu alikuwa ni mdogo kwa wenzake. Yeye msimamo wake Sifaeli ni ule ule tu kwamba atahakikisha kwamba mimi na Clara tunaachana ili niweze kumchukua yeye. Aisee, nilikuwa nimegonganisha magari vibaya sana. Nilifika kule kwao Clara, hatimaye nikamwambia nimefika, ndo nakuja kwenu. Nilifurahi sana kumuona Clara akiwa anakuja, anatembea mwenyewe, hana gongo, hana nini. I say, nilifurahi sana. Japokuwa kuna namna fulani alikuwa anatembea hivi kuonyesha kwamba bado hajakamilika kupona. Lakini ilinipa faraja sana. Tofauti na siku ile nilipokuja, hali yake ilikuwa ni tofauti. Na malengo yalikuwa ni kwamba yeye aweze kukatwa kabisa miguu. Bwana. Nilifurahi kumkuta Clara mkono wake ukiwa ni mzima, alinikumbatia. Tulipigana busu pale, ilikuwa ni furaha sana. Clara alishusha machozi sana baada ya kuniona. Kila nikamuuliza kwa nini unalia, anasema nilikuwa nimekumisi sana. Alafu roho yangu ilikuwa inanionyesha kana kwamba nakwenda kukupoteza. Yaani hisia zangu zinaniambia nakwenda kukupoteza. Nikilala naota kwamba eti siko na wewe tena. Mambo hayo yameniumiza sana. Jothan, ni kitu gani kinaweza kunitenga na wewe Jothan? Clara alikuwa analia sana. Kwenye mawazo yangu niligundua kwamba matendo niliyokuwa ninayafanya ndio matendo ambayo yaliyofanya Clara awe na hisia kama zile. Unajua watu wanapokuwa karibu, mnapokuwa mko karibu kimapenzi au kiundugu, kwa namna yoyote, ukaribu wowote ambao mnakuwa mko karibu, kuna namna hisia zenu zinajengwa karibu. Just imagine, labda kuna ndugu yako anataka labda Mungu anataka kumchukua. Kuna namna hisia fulani unaweza ukazisikia, au kama ameshamchukua. Sometimes kuna hisia fulani unaweza ukazikuta zinakujia mara kwa mara, unaweza ukamkumbuka, unamwonea huruma, unamwaza sana kama vile. So nilijua kabisa kwamba Clara kitu ambacho kilichokuwa kinamfanya yeye afikiri aote kwamba mimi na yeye tumetengana ni matendo yale ambayo niliyokuwa nafanya kule. Nilimkumbatia Clara nikamwambia nothing can depart us. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikatufanya sisi tukatengana. Hakuna kitu. Alilia machozi mengi sana akiwa ameegemea katika bega langu akiwa amenikumbatia. Nilimwambia pole sana. Labda hizo zilitokana tu na kwamba tumepoteana kwa kipindi fulani hivi, so hisia zako zikakutuma hivyo, lakini hakuna chochote kibaya. Jothan, moyo wangu utaumia sana kama ndoto ninazoziota ni halisi. Naota kwamba mimi na wewe tunaachana kweli, tunaachana kabisa, tunatengana. Kila mtu anashika hamsini zake kweli. Kwa kweli imeniuma sana ise. Hata kuwaza tu au kuota kwamba mimi na wewe tunaachana kwangu ni makosa. Naona kama siitendei haki nafsi yangu. Jothan, nini kinaendelea? Hakuna kitu mama. Hisia hizo nafikiri ni kutokana na jinsi tumekaa mbali kwa muda ambao hatujazoea. Naomba utulie basi, tunaelekea kule, afu wazazi si wako kule. Sasa Unaonekana ukilia afu nimekuja, sio vizuri. Nyamaza basi. Nilianza kumfuta machozi pale. Nilimfuta machozi Clara kwa kutumia mikono yangu. Nikamwambia nyamaza basi kama unanipenda. Akaniambia nakupenda na nanyamaza. Tuliongozana mimi pamoja na Clara tukafika mpaka nyumbani kwao. Alikuwa amefurahi sana na mimi nilikuwa nimefurahi. Muda ulikuwa umeenda kiukweli. Muda ulikuwa umekwenda sana. Ilikuwa ni mida ya saa 5 hivi usiku nafikiri. Kumbukumbu zangu zinaniambia ilikuwa saa 5. Kwa sababu nilichelewa kuondoka. Of course kuna kaumbali fulani hivi kama saa sio pungua 10 hivi kutoka mjini mahali ambapo tulipokuwa tunakaa mpaka nyumbani kwao. Basi bwana, mimi nilifika pale napokelewa vizuri. Kwa usiku ule hakuna jambo lolote lililoongelewa zaidi sana. Tuliambiwa tu kwamba bana, mambo yote tutaongea kesho, karibu sana. Clara, kama una uwezo wa kumwandalia chakula mwenzako basi muandalie, au kama hauko vizuri basi mdogo wako aweze kumwandalia. Clara alisema kwamba atanifanyia kila kitu, kwa hiyo watu wengine wote waende kulala tu kama kawaida, sisi tutakuwa buheri. Bwana, Clara alikuwa ameandaa vitu vizuri sana, mtori mzuri sana ulikuwa uko pale. Mtori aisee wenye nyama nzuri sana. Akaniambia kwanza kula baby. Nilikula pale kwa furaha sana. Ulikuwa wa moto, alafu muda huo ulikuwa kuna baridi. Nilijisikia raha sana. Baada ya hapo akaniambia twende kule ndipo bafuni. Alivyonieleza vile akaniambia au achana napo, twende utaoga kule kwenye bafu la ndani ya chumba. Nikamwambia okay, hamna shida. Tulienda naye mpaka chumbani na pale sasa nilienda moja kwa moja mpaka bafuni. Nikaoga, nikamaliza, nikarudi pale. Akaniambia I have a lot of things to talk with you. Alikuwa anamaanisha kwamba ana mambo mengi ya kuongea na mimi. Na mimi mwenyewe nilikuwa na furaha sana kwamba niweze kuongea na yeye. Nikamwambia okay, nipo kwa ajili yako mpenzi. Akaniambia kwanza pole na safari kwa mara nyingine. Nikamwambia asante sana mpenzi wangu, nimeonana na wewe tena, nimefurahi sana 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 sana. Akaniambia mimi nimefurahi zaidi yako. Kwanza mradi wetu unaendaje? Nikamwambia kama nilivyokuwa nakwambia, mambo yanaenda vizuri, vijana wanafanya kazi na tunafanikiwa, tunatoa mayai mengi sasa hivi. Nafikiri tukirudi kule tutaufanya mradi uwe mkubwa zaidi. Tunaweza tukapata angalau lengo letu la kupeleka mayai nje ya nchi likawa limekamilika vizuri. Oh, nitafurahi sana jamani. Nashukuru sana kupata mwanaume ambaye ana ndoto kubwa kama wewe. Usijali kabisa Clara, mimi ni wako daima. Na mimi mwenyewe nafurahi sana Mungu kunikutanisha na mwanamke ambaye ana ndoto za maendeleo, sio mwanamke tu hohe hahe wa kukaa tu. Okay, tuachane nayo kama mambo yako vizuri. Kwanza ngoja nikuulize vipi lakini dogo pale nyumbani vipi? Ah, yes Sifaeli. Yeah, hajaanza tabia mbaya, hajaleta tabia mbaya, labda hujawahi kufumania mwanaume pale? Kwa kweli hapana, sijawahi kumuona. Nahisi ni binti mmoja mstaarabu sana. Ana adabu sana yule Sifaeli. Sifaeli ni binti ambaye ana adabu sana. Sijawahi kuona mwanaume pale. Yaani hata kuchati kwenyewe hata simu yake haiweke hapo muda mrefu. Huwezi kuona akiwa anachati, yani ukiona message za ajabu ajabu zinaingia wala nini. Labda message kutoka kwa mama yake. Ya, ndio yule binti alivyo. Ila tu si unajua umri unavyoenda, ndio maana nimekuuliza. Hapana, bado yuko. Kama ulimwacha akiwa na tabia nzuri, amerudi na tabia zake nzuri bwana. Okay. Mpenzi, siku yenyewe ndio kesho sasa, kwa sababu leo simeshindikana. Asubuhi hapo ndo inabidi nikutambulishe. Hivi kwani wale wengine kwanza ilifikia wapi? Wale wengine hata sijui walifikia wapi walivyoondoka huko. Baba alisema sijui wamekuwa baba akasema walikuja wakamalizana tu kwa mimi sijui hata wamemalizanaje. Sikutaka kujua sana about them. Nilikuwa nahitaji sana kujua zaidi yako kuhusu wewe mpenzi wangu, sio kuhusu wao, kwa sababu sijai kuwapenda. Aha, okay. Kwa hiyo kesho ndo unanitambulisha rasmi?
Ya, lakini sasa unajua ni ile natambulisha, lakini mpaka sasa hivi si walishajua kila kitu. Lakini ile kufanya rasmi, unajua Na tukishafanya jambo likiwa rasmi, manake tunaweza tukawaambia pia tarehe ya ndoa siku hiyo hiyo. Kesho tunaweza tukawaambia.
Sasa kwenye ule uongo ambao uliokuwa umewaambia kuhusu mwakani mwezi wa 12, inabidi ibaki hivyo hivyo. Kama kukiwa na mabadiliko tutasema, lakini ibaki hivyo hivyo kwamba tunategemea hivyo hivyo.
Kweli itabidi niwaambie hivyo hivyo kwamba tunategemea mwezi ule ule wa 12 mwaka kesho. Tarehe bado, lakini tunategemea hivyo.
Ya.
Basi bwana msikilizaji, tulipiga story kadhaa pale, mimi pamoja na Clara. Nikamuuliza Clara, umemisi kitu gani? Nimekumisi wewe. Sasa kwangu mimi umemisi nini? Si tunaongea kila siku. We. Kuongea. Nimemisi
nini? Umemisi?
Mua.
Sasa mua Clara, wewe si bado hujapona?
Bwana we, ni kweli sijapona vizuri sana, lakini naamini naweza kula mua vizuri tu. Na hasa mua wa kwako ambao unajua kabisa utanipa kistaarabu. Naamini naweza kula.
Kwa hiyo naamini, lakini si mpaka tukishatoka huko tukirudi kule.
Hapana bwana, mimi nataka hapa bwana.
Kweli kabisa ukweni.
Ukweni bwana, kitu gani bwana?
Sasa hata kunitambulisha hujanitambulisha.
Kwani wao kwa nini hawajakupangia chumba chako kingine, wamekuacha huku nikupokee mimi afu tulale wote? Kwani hawajui kinachoendelea?
Anyway, vipi nikikwambia kwamba mimi sijajipanga?
Hujajipanga? Umeiacha nyumbani au?
Clara bwana.
Jamani, nimeanza kusahaulika kwamba mimi ni baby kweli. Anza kuitwa majina yangu halisi jamani.
Sasa kukuita jina halisi si ndo mahaba?
Sawa najua, lakini mimi naogopa kuibiwa. Napenda uniite baby, honey, sweetie, ndo majina napenda uniite.
Hamna shida baby. Nitakuita hivyo na nakuita hata kuanzia sasa hivi baby.
Ya, ndo kama hivyo. Nahitaji angalau nipe mua nile hata kidogo tu leo.
Sijajipanga bwana. Si unajua tena.
Hujajipanga nini bwana? Au mwenzangu huko ulipokuwa usitake kuniacha nifikiri vibaya ujue.
Unataka ufikirije kwani?
Huko ulikokuwa mwenzangu labda ulikuwa unapata. Kwa sababu kama ungekuwa upati usingenikatalia leo.
Hapana, sio hivyo. Sema mi bado nakuonea huruma bado. Nahisi kama hujapona vizuri, naogopa nisije nikaleta majeraha na nini.
Sasa wewe sikia. Kama hilo ndo unaloogopa na ndo unachomaanisha, nitajisevia mwenyewe. Wewe utulie kabisa, usinigasi. Nitajisevia mwanzo hadi mwisho. Alafu wewe si utaki, nikisharidhika mimi nitakuacha, mimi nitalala zangu pembeni kimya.
Kweli?
Unacheka?
Lazima nicheke bwana. Sasa sinasikia maneno yako.
Ndio hivyo, mimi wewe unafikiri kwa hiyo ningekwambia labda kwa kona kona. Sasa wewe tena. Mimi sikwambii kwa kona kona, nakwambia nina shida kabisa. Na muogo ni ile tena, muogo wa moto ni ile tena. Leo naanza kwa kuubugia mdomoni kwanza, ndo niupeleke niufunike huko kwenye chungu chenyewe huko.
Mbona unanitisha?
Ndio. Naubugia kwanza. Nikichoka kuubugia ndo naupeleka kwenye chungu chake sasa, ili niweze kuchemsha sasa ipasavyo sasa.
Hamna shida, tutafanya hivyo.
Nashukuru kwa kunikubalia. Nikajua utanikazia mwanzo mwisho.
Hapana, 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 sina huo ubabe. Basi bwana msikilizaji,
Piga story pale, muda ukawa unaendelea kwenda sana. Sasa ilikuwa imefika sasa muda sasa kwamba baada ya story, chakula na story, ni muda sasa wa kulala, japokuwa muda ulikuwa umeenda sana. Muda huo ulikuwa ni saa 9 usiku. Lakini hakuna mahali ambapo asubuhi tulikuwa tunawahi, kwa hiyo kulikuwa mna shida. Tulipanda kitandani bwana ili tuweze kulala. I say Clara aliamua kweli kujisevia. Huku na kule, huku na kule, akapanda kukaa ili kwa ajili ya kupokea huduma ya kujisevia. Akajisevia kadiri ambavyo alivyoweza, na ilikuwa ni huduma murwa kweli kweli. Alijisevia, akajisevia, akajisevia. Ilionyesha kweli Clara alikuwa na haja kubwa sana ya kutafuna mua, kwa sababu aliutafuna vilivyo. Labda ni kwa sababu ni miezi kadhaa imepita bila kula mua. Kwa hiyo alikula mua wangu vizuri kabisa. Na mimi nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa ni muda mrefu kidogo toka aumie, nilikuwa sijabahatika kabisa kabisa kupata mua kumlisha mua wangu. Hatimaye tulilala mpaka asubuhi, na ndio siku ambapo sasa ilikuwa ni tarehe rasmi ya utambulisho. Mimi nikatambulishwa vizuri pale, na tulikubaliana kwamba tutakaa pale siku 3 peke yake. Hapo ndipo sasa tuweze kurudi mjini, mahali ambapo Clara sasa ataendelea kusimamia biashara za babake, kusimamia biashara zake na mambo kama yale. Na kule nyumbani walikuwa hawajui kabisa kwamba tunaishi pamoja na Clara, walikuwa hawajui nyumbani kwao. Lakini tuliwapa data ambazo tulizohitaji. Yaani tuliwaeleza kitu ambacho tunataka sisi na wao wakakubali. Babake Clara pamoja na mamake wakasisitiza kwamba jambo kubwa la msingi ni kuhakikisha kwamba mnafunga ndoa haraka iwezekanavyo. Kama ni mwakani mlivyosema, basi mhakikishe haraka sana. Msikilizaji, mimba ya Clara ilikuwa imekuwa kubwa, japo sio sana, haionyeshi sana. Nilishukuru Mungu kwamba mimba haikutoka siku ile ya ajali. Basi bwana, tukatumaliza utambulisho pale na kila kitu. Hatimaye baada ya siku 3 tulirudi. Kipindi chote ambacho nilichokuwa niko kule, niliamua kabisa kwamba simu yangu aisee, inabidi niziblock zile namba ambazo ni sumbufu. Niliziblock kweli, na kwa sababu niliogopa usumbufu mrefu, nikaamua kweli kuliziblock, na hatimaye tukarudi zetu mjini bana, tukiwa mimi pamoja na Clara. Kwa pale Clara alikuwa ananieleza kwamba kwa mimi na wewe sasa hivi kwa kweli japokuwa tujafunga ndoa, lakini ni kama mume na mke, kwa sababu we already got blessing from our parents. Tayari tumeshapata mibaraka kutoka kwa wazazi wetu. Nikamwambia ni kweli, lakini nyumbani kwetu bado hatujaenda. Akaniambia huko kwenu ni rahisi sana kwa sababu mimi niko tayari hata leo. Basi bwana, ilikuwa ni stories hapa na pale. Tulirudi sasa rasmi, tukawa tumefika nyumbani. Tukapokelewa pale na mwanadada Sifaeli. Sifaeli alivyokuwa anatutazama tulivyokuwa tunaingia pale, ni rasmi alikuwa hapendi kabisa. Hapendi. Hapendi, hapendi, hapendi. Alikuwa ananiangalia yani kwa wivu mkubwa sana. Kiasi kwamba tulivyokaa pale mpaka Clara mwenyewe akaanza kuuliza tukiwa sebuleni muda wa kula, akauliza, lakini Sifaeli, mbona mdogo wangu umebadilika sana? Mbona kama unanuna nuna sana leo? Kuna shida gani? Hujafurahi kuniona dadako? Hapana, nimefurahi, alijibu Sifaeli, lakini alikuwa anapishana kabisa na moyo wake. Maneno aliyokuwa anayatoa na moyo wake vilikuwa vinapishana. Kweli ni kwamba alikuwa hana furaha na alikuwa hajapenda kabisa kabisa kitendo kile cha mimi kuwa karibu na Clara. Akiwa yuko kwenye hali ile ile, tukala tukamaliza, tukaenda zetu bwana, tukawa tumeamua sasa kwenda kulala. Wakati Clara ametangulia chumbani kwake ili niweze kuja, bado Sifaeli alikuwa yuko pale. Nilianza kutembea ili niweze kuingia chumbani. Nilipotaka kwenda tu, nilipokaribia mlango, Sifaeli alinishika shati langu kwa nguvu, akanivuta. Nilistuka sana pale nguvu aliyoitumia.
Nikageuka kuangalia. Ile ninageuka tu pale pale akanipigia busu mdomoni. Hey! Bila kujali kwamba bosi wake yuko ndani au vipi. Nilimwambia, wewe niache. Wewe kuna nini jamani? Mbona nasikia kama lazima pale kumwambia hapana, hamna. Kuna nani hapa alikuwa na nani hapa hivi. Nilipoteza maboya kwa staili ile kwa sababu sauti yangu ya kumkanya Sifaeli ilisikika. Nikawa sasa namfuata kule chumbani sasa, Clara mpenzi wangu. Wakati niko ndani kule ndo tumeingia, hata muda haujaenda, tulisikia sauti ya mtu kama mtu ambaye ana wewe nini? Clara alitoka na kwenda kumfuata binti Sifaeli. Alikuwa bado yuko pale sebleni akiwa anaangalia TV. Alifika pale na alikutwa akiwa anatapika. Wewe vipi? Shida ni nini? Dada anajisikia kichefuchefu. Kichefuchefu? Kwani ulikula nini? Basi tu najisikia kichefuchefu na kizunguzungu. Basi pale alipata huduma ya kwanza na kupewa akapewa nani ile, akakorogewa maji ya sukari na chumvi ili anywe, ili kusudi ile hali iweze kuisha na asije akaishiwa na nguvu. Akapewa vizuri pale. Mimi nilivyosikia vile nilianza kupatwa na hofu kubwa sana. Nikaanza kuogopa kwamba huenda yule binti bwana Sifaeli asije akawa amepata ujauzito. Itakuwaje? Kama amepata ujauzito akiulizwa ni nani itakuwaje? Ndoa yenyewe bado. Naanza kuharibu mambo mapema yote hii. Msikilizaji, usilolijua ni usiku wa giza. Basi bwana msikilizaji wangu, usiku ule tulilala, lakini mimi moyo wangu ulikuwa kwenye mashaka makubwa sana. Nilikuwa na mashaka sana kuhusu hali ya Sifaeli kama itaendelea vile. Kesho yake tulikubaliana mimi pamoja na Clara tuweze kwenda kule kwenye shamba letu la kuku ili kusudi tuweze kuangalia mambo yanavyokwenda. Tulienda bwana, Clara alifurahi sana kuona jinsi ambavyo kuku alivyokuwa wametaga mayai mengi sana na jinsi ambavyo sasa vijana walikuwa wameyapaki kwa ajili ya kusubiri muda ambapo sasa tungekuwa tumefika ili tuweze kuyauza sasa. Yalikuwa ni mengi sana kwa sababu siku zote ambazo nilizoondoka pale tulikuwa bado mayai hayajauzwa, wao kazi yao ilikuwa ni kukusanya tu. Labda kama walikuwa wametuibia kidogo wakawa wameuza. Bwana msikilizaji, tuliangalia pale na ilikuwa ni furaha kubwa sana kwetu sote, na tukawa sasa tunarudi tukiwa tunapanga mikakati kwamba inabidi pale tuweze kupata noa zaidi na zaidi ili tuweze kumiliki, tukiwa na lengo kwamba siku moja tufikishe angalau kuku wa mayai wafike angalau 50,000 na baadaye wafike 100,000. Ndilo lilikuwa lengo letu. Ilikuwa ni mijadala ambayo tulikuwa tunaipiga. Tulipenda sana kutembea kwa sababu Clara pia alisema anapenda afanye mazoezi ili miguu yake irudi kwenye uimara. Na ni kweli alikuwa anaendelea kuwa imara kadiri tulivyokuwa tunatembea. Tulipata wasaa mzuri sana wa kupiga story kwa sababu hakuna sehemu tulipokuwa tunakimbia. Tulifika nyumbani na bahati mbaya tulipofika tena binti Sifaeli alikuwa anatapika tena. Jambo hilo lilimfanya Clara azidi kuwa na mashaka sasa. Unajua siku mara ya kwanza hakuona mashaka, lakini alivyoona vile kwa mara ya pili alianza kupata mashaka. Hebu fungua tumbo lako, kwani una nini wewe? Unajua sasa Clara ni mjamzito ambaye mimba yake sasa imekuwa kubwa sana. Mimba yake ni kubwa tena imeponea chupu chupu kutoka kipindi kile cha ajali. Lakini akamtazama mwenzake, vipi? Mbona wewe sikuelewi? Mbona kama unanenepa nenepa? Hebu ngoja bwana, ngoja. Aisee, tuliamua sasa kwenda kununua kipimo. Wakati tunakwenda kununua kipimo, msikilizaji, mimi moyo wangu ulikuwa unaenda spidi na tetemeka mpaka Clara alistuka. Wewe mbona unaogopa sana? Naogopa nini nawe bwana? Yaani hakuna kama mtu mwenye wasiwasi. Hapana, hamna. Uoga wako tu Clara, mimi nakuwa na wasiwasi gani? Basi labda mashaka yangu tu.
Tulienda tukanunua kipimo bwana cha kwenda kumpima mwanadada Sifaeli kwamba vipi, kuna nini. Alipimwa bwana, aisee, ilikuwa imo ujauzito. Kasheshe sasa ilikuwa iko pale kwamba ni nani ambaye amempa ujauzito. Aliulizwa kila namna alivyoulizwa hakujibu kwamba ni nani amempa. Mimi wakati anaulizwa moyo wangu unakwenda kasi vibaya mno, naogopa asije akanitaja. Msikilizaji, hakuna kipindi nishai kukaa na hofu kama kipindi kile. Nilikuwa na hofu sana. Nikawa navizia alivyo kwanza akakataa katu katu kusema. Baadaye nikampa akili kwa siri sana. Baada ya Clara kuingia ndani nikamwambia sema ulipata huko nyumbani. Kweli Clara alivyotoka akaambiwa kwamba nilipewa huko huko nyumbani. Ulivyoenda kusalimia ndo huko. Sasa kwa nini muda wote ulikuwa husemi? Kwa nini ulikuwa husemi? Bwana. Alibembeleza pale akakubaliwa kwamba yeye bwana ni huko nyumbani, kwa hiyo maongezi yakawa ya hapa na pale. Nilishusha pumzi pale pale. Niliona kama nimetoa mzigo mzito sana. Baada ya Sifaeli kusema kwamba bwana ujauzito wake alikuwa ameupatia huko nyumbani. Niliona kama nimeruka kiuzi kimoja hivi, nikaona kama nina raha. Lakini kumbe bwana mambo yalikuwa yanazidi kuwa mabaya ya moto zaidi. I say, hivi kwa nini lakini nilimchiti Clara, mwanamke aliyenipenda sana. Bwana msikilizaji, kinachoendelea hapa naomba tukutane katika sehemu inayofuata. Sehemu inayofuata nafikiri bila shaka itakuwa pengine ni sehemu ya 10. Naamini itakuwa ni sehemu ya 10. Basi tukutane katika sehemu ya 10 tuweze kupata mwendelezo wa simulizi yetu hii ya Mitego ya Binti Clara. Mambo yanazidi kuwa moto bwana. Bye bye. Niliyekuwa nikikuletea simulizi hii ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.